Hizi timu zinapendwa, si umeelewa? Unaona hao mashabiki, ni shabiki anakuja kiwanjani, kuna sometimes anatoa 5,000 yake, si ndio? Lakini 5,000 anafikiria, yaani 5,000 hiyo familia haijala. Kwa hiyo chague viwili, utoe 5,000 familia ile, au uende kiwanjani ukaishangilie Simba, si ndio? Mwisho wa siku ana opti familia isile hii 5,000 nikaishangilie Simba yangu. So wanapokuponda Saido feli, tunasema kuna idara tatu muhimu kwenye timu lazima uzifanyie assessment kwa kila mtu kazi yake kwamba ameifanya kwa ufanisi kiasi gani, sio?
Yes.
Tunaanza kwenye eneo la uongozi, wana share yao ya lawama kwa sababu ukiangalia aina nyingi ya sajili ambazo Simba wamezifanya ni sajili ambazo hazijakuwa bora.
Unasema panic signing.
Eh?
Unaweza kusema panic signing.
Yes, kuna panic signing zimekuwa ziko nyingi sana. So kwenye eneo la usajili maanake unapeleka moja kwa moja kwa viongozi kwamba viongozi hawajafanya kazi yao vya kutosha. Hilo ni eneo ambalo viongozi wa Simba huwezi kukwepa lawama. Yes, lakini eneo la pili of course utakwenda kwenye technical bench, pia kuna share ya lawama. Kwa hiyo hapo unaweza kugawanya tu lawama unapeleka kwa Robertinho, unapeleka kwa Benchika, Mgunda huwezi kumlaumu sana. So na benchi la ufundi na wenyewe wana share yao ya lawama, hasa mwalimu aliondoka kwa maana ya Benchika, sababu unafanya analysis ya timu kwenye namna ambavyo ilikuwa inacheza, unaona kwamba Simba ilikuwa na mapungufu mengi sana. Kuna maswali mengi ambayo watu tulikuwa tunajiuliza kwamba ziko nyakati ambazo Simba timu inakwenda kucheza bila mshambuliaji, sio wanasema mshambuliaji kivuli, wakati timu ilishafanya usajili wa washambuliaji baada ya Baleke na Fili kuondoka, sio unaleta Pa Omar Jobe, unaleta na Fred, lakini bado hawezi kupata nafasi. So nafikiri hilo ni eneo ambalo mwalimu Benchika hawezi kukwepa hizo lawama, lakini pia of course kwa wachezaji wa Simba wenyewe na wenyewe share ya lawama lazima iuendee, kwa sababu sio nyakati zote ulaumu tu viongozi au ulaumu technical bench. Unaelewa, kwa sababu ziko mechi ambazo wachezaji wa Simba walipaswa tu kuelewa ukubwa na thamani ya timu ambayo wanaichezea, sawa. Walipaswa kuheshimu ile baji ya Simba, si ndio? Kwa sababu viongozi of course wanafanya wajibu wao, sawa. Wewe ni Chama Clatous, sawa, unalipwa 25 25M, si ndio? Na kila tarehe 25 viongozi wa Simba wanachukua 25M wanaweka kwenye akaunti yako, hawaidai Simba. Kwa hiyo Simba wewe wanakudai kazi, si umeelewa? Simba inatolewa kwa mfano na timu kama Mashujaa, si ndio? Kwenye kombe la shirikisho. Ile ni nyakati ambazo wachezaji they have to take responsibility, si ndio? Wachezaji lazima wawajibike. You understand? So kuna mechi nyingi ambazo unaona wachezaji hawakuchukua majukumu yao. Leo kwa mfano nilikuwa naona pale sio mechi hii tu, mechi iliyopita, si ndio? Saido anafunga anawanyamazisha mashabiki. Leo nimeona tena kafunga anawanyamazisha mashabiki, si ndio? Lakini mashabiki wa Simba kama wanamlaumu Saido kwamba anacheza chini ya kiwango, si ndio? Haperform vizuri, Saido anapaswa kuelewa mashabiki, kwa sababu ni kweli performance yake iko chini. Mtu mwingine anaweza kwambia, "Ah, bwana unasemaje performance iko chini?" Kwa Saido so far ana goli 11 na ndo top scorer wa club, si ndio? Lakini goli nyingi Simba ameshinda wakati Simba imeshaondoka kwenye malengo yake ambayo alikuwa nayo kwenye season hii, si ndio? Sasa hayo magoli ambayo Saido kayafunga jioni yameisaidia nini Simba? Si umeelewa? So mashabiki wakimlaumu Saido, sioni kama ni sahihi ya kwa yeye Saido kuanza kuwanyamazisha mashabiki. Alipaswa kuwanyamazisha pale kiwanjani kwa performance ambayo ilipaswa kwenda kuwapa Simba malengo ambayo walikuwa nayo kwenye season hii. Leo kwa sababu ziko mechi ambazo Ziko mechi ambazo wachezaji wa Simba walipaswa tu kuelewa ukubwa na thamani ya timu ambayo wanaichezea. Sawa, walipaswa kuheshimu ile baji ya Simba, si ndio? Kwa sababu viongozi of course wanafanya wajibu wao, sawa. Wewe ni Chama Clatous, sawa, unalipwa 25M, si ndio? Na kila tarehe 25 viongozi wa Simba wanachukua 25M kwenye akaunti yako, hawidai Simba. Kwa hiyo Simba wewe wanakudai kazi, si umeelewa? Simba inatolewa kwa mfano na timu kama Mashujaa, si ndio? Kwenye kombe la SHIRIKISHO.